Simu ndugu yangu Hashimu Ibwe, nikamwambia najua sasa hivi unakula kula tu kwa mantilie.
Afunge
Hashimu ni kama mimi tu, ni toleo hapana, ni kama mimi kwenye swala la kutulia kwenye ndoa.
kwamba mna vidonda vya tumbo. Ah.
Hajaelewa bado mtoto huyu. Kwa hiyo nimemwalika, lakini ameniambia kuna foleni. Sasa sijui atafika saa ngapi, lakini nimemwalika hapa aje aendelee na sherehe ambayo ameanza kuifanya. Imealika watu mbalimbali, kuna wengine ambao wako busy na wengine ambao hawako busy.
Sasa unafikiri Hashimu angeweza kufika kwa kile ambacho kilitokea jana?
Anakuja.
Siko njiani.
Anakuja. Hashimu ananiambia yuko njiani wallahi. Amenipigia mpaka Ahmed sijamwalika.
Ahmed hujamwalika. Kwa nini?
Ameniambia anafuturu na familia yake. Leo kwa sababu yuko busy busy, kwa hiyo atafuturu na familia yake. Kwa hiyo nikamwambia alhamdulillah, endelea.
Kwa hiyo wakati mwingine watapata
Wakati mwingine akiwa free ataalika. Lakini hii basi naye muda mrefu takriban nitakuwa niko busy busy kidogo na ligi. Hii kibreak kidogo hapa kabla hujasafiri nitapata iftari na familia. Kama juzi nilifuturu na familia. Kwa na yeye anapata iftari yake na kuna wanafiki wengi hapa.
familia
Au kwa kukimbia?
Kuna wanafiki wengi sana. Na uwazanii wananipiga taa usoni nisiwaone, lakini muwaona. Nimefuturu na familia yangu juzi vizuri, na leo yeye anafuturu na familia yake, kwa hiyo ilikuwa ngumu kumpata siku ya leo.
badilishana.
Yeah. Wewe ni familia tu.
Sawa, Ali, umezungumzia swala la kikosi chenu cha Yanga kwa sababu leo wameondoka kuelekea kule Arusha. Tuambie labda mipango kama viongozi kuelekea kwenye mchezo huo ukilinganisha na ratiba ambayo
Kwanza tumefika Arusha na taarifa ambazo nimezipata wakati wa mapokezi pale Arusha. Wakazi wa Arusha wenyewe wameshangaa pale airport, wakiwaambia viongozi wetu na wachezaji, hivi si nyie ambaye tumewaona jana usiku kwenye TV mkiwa mnacheza mechi ya ligi, leo mpo tena Arusha mna mechi nyingine Jumatano. Viongozi wetu wakawajibu kwamba mkubwa huwa hadeki. Kwa hiyo tumecheza jana usiku na leo tumeondoka tumekwenda Arusha. Tutafanya mazoezi siku moja tu kesho, Jumatano msondo mwingine utapigwa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Semaji, kwenye kikosi ambacho kimesafiri wakati niko airport sikumuona Ibra Baka pamoja na Depo. Pengine taarifa zao zikoje au walikuwa sehemu ya kuchelewa?
Ukuwaona?
Yeah.
Ukuwaona? Basi kama ukuwaona ni wewe.
Ila wamesafiri mpaka kwenye video semaji.
Wewe kama ukuwaona ni wewe. Lazima tuwaposti, unaona wote?
Kwamba mnaficha sela zenu.
Hapana, tufichi. Wapo utawaona, usio na wasiwasi.
Ni mechi ngumu kiasi gani dhidi ya TRA pale Sheikh Amri Abeid?
TRA ni mechi ngumu. TRA ni mechi ngumu na hawa TRA wanarukaruka tu kwa majina, lakini hawa TRA hawa asili yao hawa ni EF. Yaani wanarukaruka tu ma pa pa pa, lakini asili yao hawa ni EF.
Ah, yes.
Sisi tunawatambua kama EF waliopata hela.
Yes.
Ndio hawa TRA Football Club. Kwa hiyo ni mechi ngumu mara zote. Na last season nafikiri baada ya kupoteza mechi na tulienda kupoteza mechi na Tabora. Tabora kabla haijakuwa TRA ndio muhimu, si ndio?
TRA.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakwenda nayo kwa tahadhari kubwa na tumejiandaa kuicheza hiyo mechi. Tumejiandaa kucheza hiyo mechi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Tuendelee kukaa pale juu ya kilele cha msimamo wa ligi.
Ya jana mmeyasahau pale Benjamin Mkapa.
Kwani yalitokea yapi mabaya mpaka tuwe tunayakumbuka?
Semaji mkuu na posti mara maamuzi video.
clip
Yeah.
Unajua no.
imeanza.
Unajua kila timu ina kipaumbele chake. Kipaumbele cha Yanga ni kuchukua ubingwa. Kipaumbele cha Azam ni Zaka apate clip za kupost kwa msimu kama hivi. Tokee matukio awe anapost. Wale hawajawahi kuwa na kipaumbele cha ubingwa. Kifupi, Azam Football Club ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi wa mpira. Nimecheza mechi 14,
Takwimu hizo.
imepata sare 7. Azam imecheza mechi 14, imepata sare 7, imeshinda mechi 6. Ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi. Kwa hiyo jana wamekuja na mwendelezo wao, wamepata sare na wamekwenda kufurahia kama wanavyofurahia wenzao. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa, malengo yetu hayawezi kumezwa na matokeo ya jana. Ni matokeo mazuri kwa timu kama Yanga kuweza kumaintain uongozi wako against timu ambazo zinaweza kuchallenge kwenye ubingwa. Hizo ni hesabu za watu wanaojua mpira. Unajua sasa hivi kumegawanyika, kuna makundi ya watu ambao wanaujua mpira na kuna makundi ambao wanapambana Yanga isifanikiwe. Sasa hawa watu hawa ukiwasikiliza hawana jema la Yanga. Yaani Yanga ndio timu pekee Tanzania ikipata sare Yanga imefeli. Ndio Yanga pekee na sio duniani nafikiri.
duniani. Yaani Yanga ikipata sare against Azam, Yanga imefeli. Umeelewa eh? Yanga ikipata sare dhidi ya Simba, Yanga imefeli. Na wahakikishia wote dua zao sasa hivi wanasubiri lini Yanga itafungwa. Pamoja na hila zote tunaendelea kupata matokeo mazuri ya kimpira, tunaendelea kusogea mbele. Sisi imethibitika msimu, licha ya maneno yote ambayo mnayasema kwamba Yanga imeshuka ubora, Yanga haivutii, Yanga haichezi hivi na hivi, lakini msimu huu bado hakuna timu bora kama Young Africans Sports Club. Pamoja na yote, bado hakuna timu bora, timu iliyo kamili, timu iliyo tishio kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tunatambua daraja ambao tuko nalo, sisi ni kipimo cha timu zote, kwamba ukija ukipata sare na Yanga wewe umepanda uwezo. Wote wanajiandaa kushonwa, wakija kupata sare wanajisifia wamepanda uwezo. Kwa hiyo sisi tunatambua daraja letu ni daraja la kuchukua ubingwa. Ndio maana watu wanaotoa maoni, sisi kama taasisi ambayo ina viongozi tunayachukua yale mazuri yanafanyiwa kazi, yale mabaya hovyo tunaachana nayo. Lengo kubwa Yanga ichukue ubingwa. Mimi nitawahakikishia mwisho wa msimu hapa hamna atakayekumbukwa hapa kwa kupata sare na Yanga. Atakumbukwa mtu ambaye atachukua uchampioni, na ndio malengo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi focus yetu iko pale pale kama timu kubwa, timu bora. Mwaka huu tunaendelea kuishikilia hiyo rekodi inshallah.
Vita ni kubwa, lakini kama ulivyosema vita ndio imeanza.
Vita ni kubwa, vita ni kubwa sana msimu huu, na ninachofurahia ambacho mimi nimefurahia sasa, wanayanga macho yao yamefunguka, masikio yao yamesikia. Wakati mwanzoni nazungumza kwamba kuchukua ubingwa mara ya tano mfululizo itakuwa ngumu kuliko msimu uliopita, watu kama waliona kawaida hivi, lakini nafikiri wanaona wanayanga, na mechi ya jana imetuthibitishia. Mimi nimepata message nyingi sana leo, wanayanga wakiniambia kiongozi, ulikuwa sahihi, huu msimu tukaze kamba. Kiongozi ulikuwa sahihi, huu msimu dume. Niwaambia yes. Sasa msimu dume mnaonaje? Iko timu ambayo ni dume ya kutusumbua? Anasema hamna. Kwa nini msimu dume? Ndio linabakia swali la kuuliza, unaelewa? Kwa sababu ili msimu wa dume lazima kuwe kuna timu dume ambazo zimekwenda juu ya Yanga. Tuseme kama Azam iko juu ya Yanga, Simba iko juu ya Yanga, TRA iko juu ya Yanga. Dume watu wote wamekuwa juu ya Yanga, lakini msimu dume Yanga ndio ipo juu. Difference ya point sasa hivi Azam ni 8, kwa Simba itabakia 3 kama atashinda mechi zake, lakini bado watu wanasema msimu ni dume. Kwa nini msimu dume? Ndio swali liko hapo, wana Yanga tutatafutia majibu na tutayapata inshallah.
Wamefurahi, pointi zimebakia chache sasa hivi.
Ah.
Na
Na
Wapinzani wenu
bado kwa mara ya kwanza nimemuona Ahmed Ally anafanya uchambuzi,
pointi tatu hizo mnazo nyingi.
Yes, umeelewa?
wa mechi yenu
Yaani hiyo ndio standard ya Yanga.
akasema ile sio penalti.
Yaani hiyo ndio standard. Watu wote hawa wanajiandaa na nyinyi wote nyinyi. Nafikiri nyinyi wote hapa tukichunguzana hapa. Sasa mara mwisho Yanga imefungwa mechi ya ligi ni dhidi ya Tabora. Tabora si ndio? Wewe ulikuwa huko
Gani?
Bugane TV, wewe ulikuwa hata hujapanda cheo bado huku. Ilikuwa bado, yani hata wewe ulikuwa bado hujakuja huku, yani mlikuwa bado bado. Ndio mara ya mwisho Yanga amefungwa. Kwa hilo jambo hamlisubiri pekee, watu wengi kweli.
waisubiri.
Sasa hiyo subira imejenga hasad, imejenga chuki, imejenga tu ushindani wa kipuuzi ambao hauna maana. Lakini nawaambia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Yaani wenyewe mnaoyasikia wakiyaongea kwenye vyombo vya habari, hayo ni maneno ya uongo. Ya ukweli wanajadiliana wenyewe ndani. Kama tumeikosa Yanga ile tutaipata ipi?
Wanasema jana amekuwa unga sana hivi.
Ndio mbona haijafungwa? Yanga ilikuwa unga, sio angalia tu maji pale wasonge ugali wale.
Yanazungumzwa kwamba matokeo haya ambayo yanaonekana mnayapata hivi karibuni yanachangiwa na
Ndugu yangu, kueleze kitu dadangu. Swali hizi swali umeuliza. Kwa mfano tu tumecheza mechi jana. Mechi imeisha saa 4 usiku. Si ndio? Saa 4? Hii nao mjadala mpya. Hivi saa 4 usiku mechi ikiisha, Jumatano tukicheza mechi saa 10, saa 72 zimeenea hapo. Nyie ambao mmesoma.
Jumanne jana Jumapili, Jumatatu
Jana Jumapili tumecheza mechi saa ngapi jana?
saa 4,
Mechi saa 4:30, imeisha saa 4:30, ndio? Hapana, ile saa 4:30, 5 kasoro imeisha. Mechi ni 90 minutes, maana yake ni 5.
Jumanne 48, ilikuwa haijakamilika, haijafika.
Saa 72 zimefika hapo. Ni mjadala mwingine huu ambao nimewachia question mark hapo eh? Mtauchambua na nyinyi sasa kwenye zile saa 72. Swali lako la msingi sasa.
Haijafika bado.
Ila msimu huu ALLY Kamwe kama vile mko serious sana.
Sinajibu.
Anajibu hili kwanza.
Tulia nijibu hili kwanza. Msinishambulie. Nimebaki sijakwenda Arusha kwa ajili yenu. Maana najua mnanitafuta.
Na ulikimbia.
Zimetimia? Anahesabu. Weka kamera.
Za kwanza tatu.
Unahesabu?
Hajatimia semaji kiuhalisia kwa sababu ni Jumapili saa 5 kasoro, Jumatatu saa 5 kasoro, Jumanne saa 5 kasoro ni 48. Hapo hajatimia.
Hajatimia eh? Sasa huyo mwalimu kamaliza mechi jana. Let's say kaona makosa jana ambayo anatakiwa akafanyiwe kazi. Ndio? Leo kaamka saa 6 yuko airport. Timu imeelekea Arusha. Umefika Arusha, players wameenda kupumzika. Kesho ana siku moja ya kufanya mazoezi. Na hiyo siku moja ni -1. Yaani mazoezi pia ya mwisho kwenda kwenye mechi. Hauwezi ukafanya muda huo huo marekebisho uliyoyaona, muda huo huo ukafanya plani ya mechi inayofuatia. Ndio maana jana kauli ya kwanza ya kocha ilikuwa ni kuwapa pongezi wachezaji. Licha ya yote lakini bado wanaonyesha ni wanaume. Jamani, Yanga wana wachezaji. Yanga wana wanaume kweli kweli, mimi nawaambia. Yaani Yanga wana wanaume, Yanga tulisajili watu, mimi nawahakikishia. Lile janaume kama Ibrahim Bacca lile limeweza kupiga mechi zote hizi mfululizo na linasimama. Dude kama Duke Abuya Jenerali, unaliona lile limekaa linakaza. Haki ya Mungu, angepitia wachezaji wengine hawa, mngeona mambo mengi sana. Yaani tuna wanaume kweli kweli. Unaona ule Max anapiga kila mechi. Kila mechi anatwanga. Na bado timu iko very strong. Timu haiyumbi. Iza Patrick Mwenda anapiga kila mechi, Shabalala anapiga kila mechi na timu iko very strong. Wale ni wanaume kweli kweli, nawaambia ndugu zangu. Huyu Shabalala, Chadrack Boka ameumia. Hivyo naye anafanyiwa vipimo sasa hizi. Maana naona kama kumekuja na staili mpya sasa hivi. Hii nayo nimeona. Kwa hiyo kuna staili mpya kidogo wewe. Tuwapunguze nguvu hao sasa tuwapeleke wodini. Naona kuna staili mpya. Na yeye pia tunaifanyia kazi. Yeye tunaifanyia kazi hiyo. Boka nayo yupo injury. Tunamfanyia uchunguzi tujue ukubwa wa jeraha lake. Kwa hiyo Shaba anatwanga pale. Tumeweza ku maintain mechi, tunaondoka hapa tunasema tulikuwa tunataka kushinda. Yaani wachezaji wana uvumilivu. Ligi zinachezwa hii. Hapa kuna honeymoon watu wanapewa hapa kupumzika. Ikimalizika kucheza, utakuja kutofautisha Yanga na timu nyingine. Zikianza kupigwa ile back to back, siku mbili mechi, siku mbili mechi, utakuja kuona wenyewe. Mimi najivunia sana players ambao tunao. Very strong. Hayo mambo ya mbinu yote hivi hayawezi kufanya kazi, hayana uhalisia. Huwezi ukaenda uwanja mazoezi kesho ukafundisha ulichokiona mechi na Azam ukirekebisha kesho plani nyingine, huwezi. Mpira huo duniani. Kocha sasa hivi ana rely kwenye maelekezo kidogo na fitness ya wachezaji na ule moyo wa kujituma. Ndio maana Mungu atujalie tushinde tu hizi mechi mbili back to back, ligi ipumzike ikiwa pale kileleni. Kila ratiba ni ngumu na players wanatwanga mfululizo na hawaonyeshi kukata tamaa. Very strong, very strong. Ndio maana naomba wana Yanga, yani tujivunie sana timu yetu. Timu yetu ni wachezaji ambao ni wavumilivu na ni wapambanaji. Mimi nawahakikishia ikitokea timu nyingine hapa ya ligi kuu icheze mechi bila Pacome kama Yanga, Dickson Job hayupo, sio Mzize hayupo, hayupo, nani Utakuja kuniambia bodi ya ilisheni. Yaani hao hata mtu mamate tuailishe, subiri utakuja kuona. Uvumilivu Yanga ni tofauti. Watu wanavumilia, wanacheza, yani hamna malalamiko, watu wanatwanga tu. Itakuja itapinduka tu hii, mtakuja kuona nyinyi. Ikianza sasa Kupiga upande wa pili, ikianza tutakuja kuniambia bwana wameshindwa, wamesanda.
Mnasubiri.
Kwa subira. Maswala maisha. Wewe hujanijibu saa zimefika? Sasa kama wewe hujafika na nyie ni waandishi wa habari na ndani yenu kuna wachambuzi, kwa nini hamfanyi kwa mjadala huo? Yaani kwa nini hamtengi muda wenu huo ukawa mjadala kwenye vipindi vya redio? Sheria inasema saa 72. Yanga kacheza mechi saa kama saa 5 kasoro. Kacheza mechi Jumatano saa 10, imefika 72. Chambueni, sisi wataalamu, mbona hiyo mchambui? Mbona hamchambui? Alafu leo wote mmekaa mmeuliza maswali hapa. Penalti yangu hamjaniuliza. Ndio nasema yani katika interview yote ambayo mmeifanya hapa, swala la penalti mmeenda kuwauliza wachimba chumvi. Mimi mhusika hamjaniuliza.
Mimi nimekuuliza.
Yaani mmeamka asubuhi mmewafuata watu wasiohusika kwenda kuchambua penalti. Mimi mhusika mmepita bubu hapa.
Mimi mwenyekiti nimekuuliza mwenyekiti.
Ah, nawasema mmepita kimya hapa kama muone kwamba kuna tuta hamuoni yani. Kimya. Mmejikausha yani hapa kimya au sio?
Nimeuliza mwenyekiti.
Ni penalti sio penalti? Semaji.
Sema sasa.
Penalti sio penalti?
Si mmeamua muwe kimya? Tuendelee na ukimya, haina shida.
Jadu aliuliza lakini.
Nyie si hamuoni? Yaani nyie swala la penalti hamjaliona nyie wote hapa. Zai hapo umeuliza maswali karibia 9.
Ile Diarra kuposti ndo mara gani?
Lakini swala la penalti ambalo Yanga tumelalamikia hujauliza maana ile penalti.
Tulikuwa tunakuja.
Basi tusamehe, jimalize.
Hapana, nyie endeleeni hivyo hivyo, msio na wasiwasi.
Kwa semaji ni penati sio penati?
Nasemaje? Allahu yaalam. Sisi kazi yetu ni alhamdulillah. Na nyie si mmeungana? Hamuulizi kwamba ile penalti penalti. Tuendeleeni. Si hamuulizi.
Na Diarra mpaka ameumia.
Ndio nasema pamoja na yote. Saa Diarra kaposti mmelificha hilo swali, hatumuulizi.
Kwa ni penati au sio penati?
Mnaogopa nini yani? Na swali, kwa nini mmeogopa kuhusu la penalti?
Hatujaogopa.
Kabla sijalijibu naomba nimjibu. Kwa nini nyie mnaogopa? Shoti wapi mnaogopa mtanyima ushirikiano upande mwingine? Mimi najua hamna lolote.
Basi semaji tuambie.
Eti wasikia mwenyekiti? Wamekuja na maswali hapa karibia 20. Oh, timu mara mazoezi saa 72. Swali la penalti hamna hata aliniuliza. Kimya, kimya, wamekaa kimya.
Haujaulizwa kama ile ni penalty au Waandishi.
Waandishi nawaambia ukweli.
Waandishi.
Kesho kwa Mungu kuna moto jamani.
Mwezi mtukufu umeshindwa kuuliza.